Mimi kwa niaba ya watumishi wote wa serikali na wananchi wa Songwe, ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza sana wenzetu Waislamu kwa kufanya ibada njema ya mfungo wa Ramadhani. Hadi leo mnafikia chungu cha 29 na yamkini kesho mtakuwa kwenye ibada kufungua kwenye Idi.
Na
Kwa hiyo sisi kama serikali tunaona tuwaunge mkono wenzetu kwa kutoa hizi sadaka kidogo tu ziende zikasaidie kwa wenzetu ambao walikuwa kwenye ibada hii njema. Mimi naamini kabisa kwenye mfungo huu wa Ramadhani mambo mengi kwenye mkoa wetu yametulia na yamefanikiwa, yamkini na bila shaka ni kwamba kutokana na ibada njema ya mfungo wa Ramadhani ambayo mmeendelea kuifanya. Lakini pia tunajua kuna mema mengi Mungu anayekwenda kuyatenda katika mkoa wetu ambayo nyinyi mlikuwa mkiyaombea wakati wa mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa hayo yote ambayo mmeyafanya, basi sisi tunaomba tuungane na nyinyi kwa hiki kidogo, basi kikafanikishe Idi ikawe njema. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Asante. Kwa niaba ya serikali ametuita ili atukabidhi mkono wa Idi. Kwa hiyo tumefika katika ofisi yake akiwa na viongozi wenzi wake waandamizi ili watukabidhi, na tayari wametukabidhi. Kwa niaba ya Waislamu mkoa wa Songwe, Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Songwe BAKWATA, tunatoa shukurani za dhati, na shukurani hizi kwanza tunazitoa kwa mkuu wetu wa mkoa, mzee wetu Brigedia Nicodemus na timu yake nzima ya mkoa kwa kujali na kuwa karibu na viongozi wa dini. Nikiwa ni mwenyekiti wa kamati ya amani, ni muda tunafanya naye kazi pamoja na viongozi wote wa madhehebu yote. Hakika amekuwa anatujali kama viongozi wa madhehebu yote, na hili hatuna haja ya kuficha, ni haki tueleze kwamba ni kiongozi ambaye ana mtazamo mzuri kwa ajili ya mkoa huu, mkoa wa Songwe, na kwa uteuzi ambaye aliweza kumteua, hakika tunampa ni pongezi kubwa kabisa, kwa sababu kila jambo ambalo anafanya lazima viongozi wa dini atwite, anachukua ushauri. Kwa hiyo tunakwenda naye vizuri. Kwa hiyo tunatoa shukurani za dhati kwanza kwake yeye, lakini pia tunatoa shukurani za dhati kwa serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia kwa rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea pia kushirikiana na viongozi wa dini pasina kujali madhehebu yao. Kama viongozi wa dini hatutaweza kurudi nyuma, hatutachoka kuendelea kuwaombea dua viongozi hawa wa serikali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalinde na kila shari, awaepushe na kila hasadi, kila penye uzito Mwenyezi Mungu awaondoshee, wafanye yale ambayo yatakuwa ni manfaa kwa ajili ya jamii ya Watanzania kama ambavyo tunayaona.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo tunashukuru sana, na dua zetu zitaendelea kwa muda wote wa uhai wetu, na ni haki kwa viongozi, hasa viongozi wa dini ambao wao wanazungumza na Mwenyezi Mungu kupitia sala, kupitia dua. Basi tusichoke kuiombea nchi yetu, iwe na amani, iwe na utulivu. Pia na viongozi wetu, nchi hii ikiwa na amani na utulivu, na wao ndio wataweza kufanya majukumu yao katika hali ambayo ni hali ya ubora. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Siku ya Idi tunawakaribisha jamani, maana kutakuwa na pilau kule, tutakuwa na mbuzi, kwa hiyo tunawakaribisha sana.